Jambo tena, huu ni Ndegwa, nikuletea makala nyingine ya Destiny in Swahili. Na nikikwambia Destiny in Swahili si ati nitakuelezea mambo yote. Hapana, wewe mwenyewe ndio utaenda utajipeleka kwenye website ya www.destiny.co.za. Wewe mwenyewe ujiangalilie, utapigwa na bumbuazi ukielezewa wewe ni nani. Lakini kuna vifaa vya kujisamehe, kwa sababu wewe ndio una nguvu ya kujisamehe mambo yote yale umeyakubali na kuyaruhusu, kwa sababu mambo yote yanayotendeka duniani ni mimi mwenyewe binafsi nimeruhusu na kuyakubali. Kwa hivyo kila mtu atasimama peke yake, kila mtu atasimama peke yake. Huu ni wakati wa mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, mwisho wa dunia ni mwisho wa akili, kwa sababu akili imetuelekezea kila mahali, imetutenganisha kabisa. Akili ni nini? Akili ni mtambo. Akili ni mtambo. You're programmed, mind controlled, brainwashed, yani unaoshwa akilini kabisa, kwa sababu nini unaona hapa? Nini unaona ulicho nacho saa hizi? Unaona umbo, hebu gusa chochote uonacho, kiti, meza, jua, hata hewa yenyewe, upepo mwenyewe unakugusa. Nini unaona? Maji, unaona mchanga uliotengenezwa kutoka uliotengeneza mwili wako. Lakini saa hizi tumepatia pesa umuhimu, tumekataa kuona umbo, tumeelekezwa kwenye akili na tukaambiwa sisi ni, ama inaitwa mind consciousness system na lugha ya destiny, yani mtambo ambao umewekwa ndani yako, lakini huwezi jifahamu wewe ni nani. Kwa hivyo saa hizi ni wakati wa kujisamehe, ni wakati wa kusamehe mwenzako, ni wakati wa msamaha kwa kila mtu, wakati wa kurudi hapa, kwa sababu hakuna mtu yuko hapa kwenye umbo, hapa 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 duniani, sote tuko hapa. Ukiangalia dunia ni moja, lakini lugha ni kando kando, lakini hizo lugha ndio zimefanya separation, kwa sababu hizo ni one of components, ama hizo zinaitwa constructs katika lugha ya destiny. Kwa hivyo nilikuwa natoa example kwa sababu nimekuwa kwa Facebook kwa wakati mrefu na nimezungumza, nasema mtoto akiibiwa kutoka kwa lugha ya fulani apelekwe kwa lugha fulani, atazungumza hiyo lugha fulani amepelekwa. Kwa hivyo kama lugha kweli ni ukweli, kwa sababu tunachapana kwa sababu ya kitu kinaitwa tribe, lugha ama yeah, tribe. Kwa hivyo Kiswahili changu ndio, lakini nitajaribu niwezavyo. Kwa hivyo ndio nasema ukiibiwa kutoka kabila fulani, ulelewe na mama wa kabila fulani, mpaka utakapoambiwa uliibiwa kutoka kwa kabila fulani ukaletwa huko, hutawahi jua. Vile vile kwa wale watu waliibiwa muda mrefu ule wa slavery, siku ile ya kulikuwa na slavery, watu wameibiwa kutoka Afrika wakapelekwa Amerikani au wakapeleka kule kwengine. Angalia kama kweli lugha ama or the tribes was real, as in realness, they would have been speaking the tribe right now. Kwa hivyo yote ni program. You're programmed too by your environment, you're programmed too where you're born in. So if you're born in somewhere, mahali pengine ambapo kuna dini fulani, hiyo ndio utafuata. Kwa hivyo tunasimamisha akili, tutaki kuishi kwa akili kabisa, tunataka kuishi hapa, kwa sababu kile kiko hapa kiko hapa. Kila kitu, mwezi, jua, planets, everything that exists is here.
Kila kitu kinapoishi kiko hapa kikiishi, lakini sisi tumekuwa tulipopatiwa responsibility ya ku take care of earth. Angalia vile inakaa, ha? Na kila mtu anajificha. Tunajificha wapi? Tunajificha kwenye kabila, tunajificha kwenye familia, tunajificha, hatutaki kuona nini zinaendelea, tunajificha kwenye urembo, tunajificha makanisani, tunajificha kwenye dini, tunajificha kila mahali. Hatutaki kuona mambo yanavyoendelea huku duniani. Angalia nuclear bombs zinatengenezwa saa hizi, ni za kuua nani? UHAI ni ule ule mmoja, umbo ni lile lile mmoja, lakini kuna mtu ama kuna mashini ambayo inazungumza kichwani na unafikiria ni wewe. Ni mashini ndio inafanya wewe ukuwe na movement, body movement ni mashini. Tumekuwa mashini, hatutaki kuonana. Definitions, nataka kujidefine, kujidefine, kujidefine. Angalia hewa ni lile lile, ukiota jua ni lile lile, ukiwa mgonjwa ni vile vile, ukiwa na njaa ni vile vile. Hataki kujua kama una pesa ama unazo hauna. Ha? Alafu unashangaa mambo ya kusema ati umebarikiwa ati na kazi ama umebarikiwa na pesa, na ule mwingine upande ule mwingine pia atasemaje? Mwenye kuishi nyumba za makaratasi, nyumba za maboksi, mwenye kuishi chini ya daraja, mwenye ajui ataanzia wapi, mwenye ajui atasomesha watoto wake ama watakula nini. Ha? Angalia ukimwi vile umejaa. Ha? Mpaka video fulani nilikuwa naona anaenda mwanamke anaenda tu anajua na ukimwi, lakini afanyeje? Ha? Kwa hivyo tunataka kubadilisha jinsi ya pesa, tunataka kubadilisha system, money system to become equal money system so all can have a dignified life. Kila mtu akuwe na maisha bora. Kwa hivyo sisi Destonians, sisi kutoka Destiny, kwa hivyo jiunge na sisi. Sisi si dini, hapana, hatushikanani na dini, tumesimama hivyo, tumejiosha. Ndio maana hata Yesu alipokuja akasema, mpende jirani yako ujipendavyo, ama usimfanyie mwenzako vile wewe huwezi taka akufanyie ama wewe ufanyiwe. Lakini hatujali hayo kabisa. Mwenzangu anafanyiwa maovu. Angalia watu waliojela. Waliojela, kwani ni utasema ni nini waliiba ama walifanya nini, ama ni system zimefanya hivyo, the current system that we're living in. So if everybody has money, kutakuwa na muda ambapo pesa hazitakuwa na haja, kwa saa hizo makaratasi ndio tumepatia dhamana ambapo kila kitu is a product of earth, kila kitu kimechimbwa ardhini, hata mwili wako unarudi kwenye mavumbi, lakini hatuoni mwili ukirudi mavumbini. Tunataka kutegemea akili. Akili haijatoka kwenye ardhi, imetoka kwenye vitabu na maelezo ya mengine inaitwa knowledge and information. Ni kuelezewa, ulielezewa na ukaamini, na unaambiwa tu amini, ukae kitako tu ungojee. Unaangalia wewe unasema tu angalia nyumba, hata huwezi kaa, there is no security. What security? How secured kama unaenda na bodyguard kama tano? How secure are you ukijijengea fortress ambao unaweka chupa huko juu ati mtu asiingie kwako akudhuru? Patia kila mtu pesa, sameheana. Kwa hivyo sisi wote na tuko global, tuko kila mahali. Sikukuelezea ati siko ati ni mimi peke yangu ama mwingine ama wawili, hapana. Tuko dunia mzima, kutoka India, tunabadilisha ulimwengu. Kwa hivyo hakuna suluhisho lingine, kwa sababu hata mwenda wazimu hajawahi pewa pesa aonekane kama ni wazimu, anapewa dawa, anapewa dawa. Hebu mpe pesa uone kama wazimu utaisha. Angalia mawazo, mawazo tele, fikira tele, ndoa zinavunjika, lakini hata ndoa it's intense. Nataka uangalilie kwa destiny.
Nataka wewe mwenyewe ujionee kwa Desteni. Kwa hivyo nakwambia ingia kwenye www.equalmoney.org, tena www.equalmoney.org na www.desteni.co.ze, uone tunavyofanya. Kwa hivyo jiunge nasi, pende jirani yako ujipendavyo. Ni wakati wa kupeana, wakati wa kutengeneza dunia mpya. Inawezekana. Jiunge na sisi, inawezekana. Asanteni.